Just hearing about those we've been given some lectures on how to curb corruption. Those are methods, but technology also plays a big role on this area. So my presentation actually will go straight because it's a case, I'll use the NeST as case study. So I'll not give much theories, but I'll go straight. Tenderers bid online as well. You can evaluate the tender, you can award the tender, and even you can manage the tender. So all processes, all procurement process, all stages of procurement will be done electronically. That's what we call the e-procurement. And the essence of applying technology is to improve efficiency, but also the issue of accountability, and lastly, the issue of control of procurement activities. So because I've been allowed to speak Kiswahili, so I'll mix it up. Tunafahamu kwamba kwenye ununuzi tunakosa uwazi, si ndio? Kwenye ununuzi kuna vitendo vya rushwa. Sasa tumesikia mengi kwamba kuna regulations, kuna laws na kila kitu, kuna adhabu. The people always been penalized, but hakuna kinachopungua kwenye ununuzi wa umma. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia inaweza ikasaidia. Na e-procurement inasaidia nini sasa? Benefit zake ni nini? Swala la transparency and accountability. E-procurement system ensures that all procurement activities are documented and traceable. That's the different from manual. Unaweza ukaomba, unaweza ukawa na procurement process yote. You have prepared a lot of documents, you have run the process, but when you come tomorrow, the document have already been changed. The document have already been changed. Sasa lazima uquestion ile integrity ya zile information. Na I remember kwa watu ambao wamekuwa kwenye public sector siku nyingi, watu walikuwa na tend, mtu anaomba zabuni, anaona anashindwa, anakuja kuongea na wale jamaa wa procurement, the people who are doing maybe evaluation, and then they change the document, and then after that anapata hiyo zabuni. So using the technology, it's somehow very hard for you to do that. But another thing is the issue of efficiency and cost saving, kwa sababu there's a lot of repetitive tasks in a procurement, but using technology, you can automate those repetitive tasks. Na nitawaambia kwenye NeST na unakuta a contractor actually can bid for maybe construction, for construction tenders. TARURA wanatangaza tenda ya kazi, wametangaza wilaya hata mikoa mitano au sita, lakini mzabuni anayeomba document aliyepeleka mkoa wa Kilimanjaro na document aliyopeleka TARURA Manyara, document aliyopeleka Mtwara, nyingine Kigoma, nyingine Mbeya, different ya zile document is only BOQ. Only BOQ. Lakini anatakiwa kusubmit hizo document all over zikiwa zinafanana. Badala angeweza akasubmit tu BOQ kwa wote, kila mtu akapata BOQ yake, lakini zile document zake nyingine zote zikawa tayari kwenye system. So those happens in the technology. But when it comes to the manual processes, it is very costly to do that. But through technology, you can save the cost. But also the issue of availability of data, and you can manage also the suppliers and compliance and standardization. In this part of compliance and standardization, there's actually there's a Problem of adhering on regulations and laws. Tunafahamu watu wa ununuzi ilivyo vigumu kuweza kufuata zile sheria, taratibu na kanuni za ununuzi. But through technology you can enforce them. Na labda tu niwape mfano kwenye mfumo wetu wa NeST. Nilipigiwa simu, CAG mstaafu atakuwa anajua kwamba wakati wanafunga mwaka wa fedha wa serikali, when they are closing the financial year, everybody want to make sure ameshaweza kusecure fund before the year is closed. And one of the big, big institution, they want to do the same. They were actually having a consultant's services, and they want to get a consultant. And you know the open consultant, it's minimum of 14 days. Na walikuwa tarehe almost 20. Sasa ukiweka siku 14, manake itakwenda tayari kule mbele. So they go to NeST, wakataka kuadvertise through NeST, and then they want to set days. Then they start setting days. So the day where the minimum days, the system indicates is 14 days. Wakataka kuzipunguza zile siku zishuke chini, yani ziwe siku 3, 3 days, whatever. And the system ikawa inawakatalia. Then my DG akapiga, DG wa ile taasisi akampigia DG wangu akamwambia, bwana, system inatukatalia. Sasa DG wangu naye akanipigia, kwani system inawakatalia watu kufanya ununuzi? Inawakatalia kushusha zile siku. Sasa mimi, very unfortunately, I'm not a procurement expert. Then I asked my expert why this happened. And actually what he told me is that the minimum days for consultants tender is 14 days. So the system will never allow you to go below those days. So you can find that kwamba isingekuwa ile system yake hawa bwana, they were not complying with the regulations. So this, you can see that how wali comply with the regulations kwa sababu the system enforced them to do that. Ila walichokifanya ni kwamba ilibidi waende wafute tenda, wabadilishe method, then they find the simple method for them to find 3, 4 days, which was a single source. Sasa kama walipata proper justification, that's what we don't know. But actually, you can say the system enforce those procuring entities to make sure that they can comply with rules and regulations. Global trends in the procurement in the world. Some of them, they do digital transformation. There's a lot of digital transformation around the world where many governments have launched digital initiative, and one of them is e-procurement. So you can find when you go to the digital strategies to many countries, one of the initiative there is a e-procurement, but also the others, the integration with the other systems. Most of the e-procurement systems are integrated with other systems purposely to make sure that you get the correct data and you can make the correct decision. The other thing is the focus of data security and privacy. This is very, very important. Data security and the privacy of the data. In procurement systems, the submission data is a gold. Very, very important. Everyone wants that submission data. Kwa sababu, if we submit maybe our bids, and they are come to happen that I know how much you have bid before I submit mine, that means I will submit below your price. Sasa kwenye procurement, the submission data is very, very vital, very, very important. So most of the people looking for, so the issue of data security and privacy in procurement systems is very, very critical. Some of them, they are using the advanced technologies like intelligence, artificial intelligence, machine learning. And I was talking of one of my guys, I said, we always hear about machine learning, machine learning, machine learning. And we happen to have our Previous system called TANEPS. I'll say that. And those system, and that's our previous system, when you want to bid, you have to prepare your bid document outside the system. Then you scan that document, and then you upload that document to the system. Contrary to the one we have now. So the World Bank, through Mr. Mbishi and his colleague, came to us and say they want us to digitize those submitted documents. Very, very unfortunately, they allocate some funds, and then after that, they were actually caught me in a situation that I was running away from that system. And I told them, I don't want you guys to do that because the new system I'm developing does not ask you for any uploads. So I don't need to do the machine learning technology on my new system. Very unfortunately, hawakunipa zile hela tena. Sijui walipotelea wapi hawa watu. Another challenge, another issue is on the issue of capacity building. We are on the procurement industry, but one of the big challenge we have is capacity. Capacity. And I've just given you an example that I had this procurement guys who was want to put the few days on consultants services. Hiyo ni kutoelewa. Na alishamdanganya bosi wake kwamba mfumo unamsumbua. Hiyo yote ni kutojua tu. And there is other issues. If you hear, we can just be surprised. There is one of the big, big institution. It was a ministry actually. And they were advertising tender through NeST. So you can see how this is very critical in capacity building. And hao jamaa wakatangaza tenda yao. Wale watu wa ununuzi wakatangaza tenda, ikaenda kwa accounting officer. So when the accounting officer want to approve that tender, system ikawa inakataa, inazunguka tu. Ikazunguka, ikazunguka, ikawa inakataa kabisa. So that accounting officer actually was very furious, calling us, calling my boss, asking him, why are you delay my tender and the system is not functioning and all those kind of stuff. That tender was a single source. You know what happened? Yule bwana alivyokuwa amechagua single source, what happened? Alichagua three tenderers. Unaweza ikaingia akilini, a procurement guy know that this is a single source and he invites three tenderers. So when the system, yule boss alipotaka kuapprove, then the system realized I have got three tenderers and this one is a single source, and then from there it can stop. And no one actually was thinking that there is a procurement expert who advertised for a single source tender and then invite three tenderers. So there is a big, big problem on capacity building. And one of the initiative around the world they always do is to make sure that you have the proper personnel for procurement. We have the challenges in procurement. Everybody have heard about them. I don't need, I think, to repeat much. Maybe the last one where we have the misuse of funds in procurement, including cost higher than the market. I always ask my colleagues in the meeting like this, specifically government officials, when they have water in their tables, those are 500 mils water. I ask them, when I go to the shop around us, it is only 500, right? Sina shilingi 500. Huwa nawauliza waniambie hata mmoja kwenye taasisi yake ananunua ile shilingi maji yale shilingi 500. No one. No one. That's the problem. We always miss, some of us, we always misuse public fund. We always buy higher than the market price. Let's just dwell to the Tanzania e-procurement journey. Tulikuwa wapi? Sasa hivi tupo wapi? Kabla ya mwaka 2015 tulikuwa kwenye manual system.
Kwa hiyo tulikuwa na zile challenges zote za manual system. Nilipokuwa mdogo mdogo na mimi miaka ile wakati nafundishwa kwenye zabuni, nilikuwa naona mambo yalikuwa yanafanyika kwenye ununuzi wa umma. So tulikuwa tuna very poor efficiency, transparency ilikuwa haipo. Mlikuwa mnamsikia tu kuna mzabuni ameshapata anajenga barabara. How do they find them? You don't know exactly. So those are problems actually. Kwa tenda imetangazwa, it has been advertised, when? You don't know. Those exactly what happened on those areas. Mwaka 2015 Tanzania, we started a project known as TANEPS project, Tanzania National E-Procurement System of Tanzania, TANEPS. And thank you for the World Bank through the project called the RCIP, Regional Communication Infrastructure Project. They funded this project, though they didn't want to fund me this another project. Hao jamaa watu, pishi wewe utakaa tu nitakusema. They actually funded this project, and it took us 4 years in the implementation. It took us 4 years. There is a lot of procurement around. Sasa jamani, mtakuja kuona changamoto tulizonazo kwenye ununuzi. This project was implemented by vendors. Ilichukua ununuzi, mikataba, so imetuchukua miaka 4 getting that customized software before we start using it. Mtakuja kuona our new system took us less than a year kuanza kutumika kwa sababu hakukuwa na ununuzi. Sasa shida iko wapi? Sasa those are things, tunapozungumza procurement, those are challenges actually which straight exist. Actually on 20 July, January 1st, 2020 up to June 30th, 2023, that was the time we had TANEPS operating. And in those year, so we started our NeST, National E-Procurement System of Tanzania, in July 1st, 2023. So this is actually our journey through e-procurement system in Tanzania. Actually summarized it in the words. So as I've told you that our TANEPS was being owned and operated by a Greek company known as European Dynamics, and their contract actually ends on 2023. And new system, we actually initiated the implementation on the new system from July 2022, and it was in operation, full operation, in July 2023. So those people who knows about the enterprise systems, mtu anayejua system kubwa, utaniuliza ulitengeneza requirement lini, ulidesign lini, ulitest lini, vyote hivyo. But those processes, it has been done within that one year. Vyote vilifanyika na watu wakafanya ununuzi through the system. So we started on two modules. I'll show you guys. This is the NeST. This is our logo. So if you see it anywhere, this is a National E-Procurement System of Tanzania. This is NeST. And NeST actually is owned by the government. I want to niseme NeST. Hii NeST iko owned na serikali, lakini pia hii NeST imetengenezwa na Watanzania from scratch. Hebu tujipigie makofi kwa kweli. Niliwahi kupata kashfa, sio nasema, niliwahi kupata kashfa siku moja, walikuja watu wakaniambia, tunasikia mfumo wako kuna Wahindi wanatengeneza, wewe unadanganya ni wa Tanzania, mbona huwa hatuwaoni hao watu wanaotengeneza? Sasa sikio nikawapeleka kwa wale vijana wanaotengeneza, nikawaambia mimi peke yangu hapa ndio mzee, hawa vijana wote chini ya miaka 30 wote ndio wanaofanya hii kazi. So hii kazi utakayoiona na wale wote wanaotumia NeST Imefanywa na Watanzania kutoka sifuri. Watanzania jamani, si tunaweza? Yes. We can clap kwa kweli tujipongeze sisi wenyewe kwa sababu tunaweza. Lakini ni very flexible kwa sababu ni ya kwetu, tunaweza tukafanya enhancement, lakini pia hii NeST imekuwa extended kwenye mobile platform, na ninapozungumza na nyie ndani ya wiki hii, before last week tulikuwa taasisi elfu kumi na elfu, sorry, 1,100 na kitu zinatumia NeST. This week tuna taasisi 26,000. Ndani ya wiki moja tumeongeza taasisi 25,000, na hizo taasisi ziongezeka 25,000 zinatumia mobile kufanya ununuzi wao, and they don't know, hawahitaji kuwa, you don't need to be a procurement expert to do the procurement using that simple mobile application, kwa sababu tumerahisisha, ni kwa ajili ya mashule, vituo vya afya. Kwa hiyo wote wameshaanza, kwa sababu sheria inawataka hivyo. Na bahati mbaya those guys from the local government authorities, hizo shule hazitaki zinunuliwe na halmashauri, they don't, they want to buy themselves. Sasa tumewapa platform ya hizo, kwa hiyo wote wapo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni capacity building, kuwajengea uwezo kwa nguvu yote ili waweze kutumia system. Kwa hiyo system hii kwa kweli imereplace a lot of manual processes na attachment kwa ukubwa wake. Wewe mzee umenizuia nini hapo kwenye hicho kidude chako? Yeah, actually alinizuia bwana yule jamaa pale. Sio alikuwa anataka nini? Actually NeST imeaddress zile challenge tulizokutana nazo kwenye the old system, the TANEPS one, and one of the big challenges is haikuwa inaweza kumeet government requirement. That's the challenge. Na watu walituulizwa, "Why did you stay with NeST only 4 years?" Nikamuuliza swali kwamba hivyo, kwa mfano sisi wa Tanzania, we Tanzania, tunapoanza maisha, umemaliza chuo pale, umeenda kutafuta chumba kimoja tu, kesho yake ukipata mchumba ukamleta pale ndani, kile chumba automatically hakitoshi, si ndio? Haijalishi umekaa mwezi mmoja au miezi miwili, as far as doesn't meet your requirement and you can't fix it up, you have to change the room. So that's exactly what we did. Pamoja na kwamba we stay with TANEPS only 4 good years, didn't meet our requirement, we didn't have the capacity to improve it. So the decision is only one, to change it. So actually, the other thing is to reduce dependence and maximize control over enhancement, but also a quick response to the issue because it is inbuilt or in-house developed. The NeST system has got six main modules. We have e-registration, where we register all users plus services and goods. We have e-tendering. We have e-contract, we have e-catalog, e-auction, and e-payment. So you can see we have almost the entire cycle of the procurement. You can remember the first presentation from the guy from Mauritius. He was saying that most of the procurement portal, they end up to tender award. But the e-procurement systems, they end up to the e-contract and implementation. For us, we have up to e-auction and also e-payment. So we have these modules, but we have small, small modules inside that system as well. For now, which is working. We have the complainant appealing module, which is working. We have contract vetting, the entire module of the contract vetting from the procuring entity to the Attorney General is working as well now. It's in the last, last testing before it's in operation. So we have also the auditing, wale maauditor sasa hivi procurement of compliance auditing inafanywa ndani ya NeST, and we have the special tool to do that. Utatuma, utafanya audit, you'll send, for example, if you want to get the management response, itatumwa ndani ya NeST, they will respond that, and you can follow up the implementation of the issues through NeST. Hiyo tayari imefanywa na people are on site are doing auditing of the last financial year using NeST. So it's now in operation. And our first phase, as I've said, that we have two modules which are actually in operation. We have a registration module, which covers management of all users, but also government procured items and services. So all services, goods, items are registered in NeST. Kwa hiyo tuna item karibu 400,000 ndani ya NeST ziko kule ndani. But e-tendering module ina cover the entire park, ina cover kuanzia kuandaa procurement, preparation of annual procurement plan, tender initiation, document preparation, and also you can do online tendering. You can do clarification as well, tender evaluation, post-qualification, negotiation, and tender award. So all of them is working and it's been in operation. That's what's in the e-contract as well. E-contract, we are completing the payment part, only payment part, because the other parts we have already finished. We are connecting them to the financial management system so that we can complete the e-contract model, kwa sababu tunataka ianze kuanzia mkataba ukishakuwa signed, ukishaleta item inakuwa received, at the same time moja kwa moja unafanya malipo. So it's very easy for you to track wale wanaozubana mikataba. Na you cannot, as we are talking now, kwamba sasa hivi tukishaanza kutumia, you cannot procure bila kuwa na budget, kwa sababu lazima check budget ione kweli what you are procuring, you have the budget as set aside, otherwise you can't procure. So those are things actually we are doing now. We are completing, and our programmers are on site doing the integration with the MUSE, ule mfumo wa malipo wa serikali, ili tukimaliza tuanze kuitumia hiyo module ya nani. Sasa what's the features, high level features of what NeST? We have first supplier management. Suppliers are registered on that system. Hii system ilivyo ni kwamba supplier anaingiza taarifa zake once and use it many, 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 many times. Na hii part hii ndio inayomfanya aweze kuregister. Lakini hii part hii imekuwa integrated na mifumo mingine nitawaonyesha, ambayo inasaidia supplier asidaiwe. Kama ni kampuni, anachotakiwa kufanya ni kuingiza ile BRELA namba yake, sio document. Kama ni leseni, anatakiwa kuingiza ile leseni namba yake, sio document, it's not a document. If, for example, it's a contractor where they have to verify in CRB, Contractor Registration Board, they just need to enter the registration number, and then it will tell us huyu contractor ni class 1, ni class 1, 2, 3, 4, 5. You don't need to tell us, kwa sababu mwanzoni contractor anaweza kucheat. Akiona tenda inataka class 4, anakuja na document inasema yeye ni class 4. Akisema class 6, he will come up with the document mentioning that this is a contractor class 6. Those are things actually which were ilikuwa inafanyika huko mwanzo. Lakini tuna digital signature, no need to sign manually. And we also have compliance check. We check the compliance. Na hiyo ndio eneo ambalo nilikuwa nalisema. That means kama tenda inatakiwa kwenda kwenye utaratibu huyu, the system will not allow you to go different from what is being required in regulations or laws. But also we have integration with other systems. Wote mnasikia Mheshimiwa Rais wa kwetu anasema jamani, mifumo isomane. Mifumo isomane, na ametupa deadline ya December, make sure that all the system are integrated. For us, NeST, we have already started. Nitawaonyesha how many systems we have already integrated, and it works very fine. We don't have the problem. OSDC compliant, let me just explain on this. On the OSDC compliant, msije mkaniuliza ripoti ziko wapi. Niweke disclaimer, msije mkaniuliza hizo ripoti hatuzioni. Ni kweli ripoti hamzioni, lakini tulichukua ile standard OSDC. Ni ripoti gani zinatakiwa?
Na kuhakikisha kwamba data zote zipo ndani ya system. Ndani ya system. Kwa kilichobaki is only display. Is only kuzidisplay zile data. Sasa mambo yamekuwa mengi, hamwezi kuniambia niache kutengeneza watu wanunue kwanza, alafu ni dwell kwenye kudisplay data, nitazidisplay very soon, lakini kwenye plani yangu ni kwamba mpaka mwezi wa 6 nianze kuzidisplay zile data, but the data are available na all the reports which has been needed zinazotakiwa zitapatikana. Na hata kama mkianza kuenda pale lote lote. So those reports, number moja, one thing, even if you get it in PDF, those PDF has been generated from the data which is inside, because you don't capture hard copies. So that means those data are inside the system. So we are OCDC compliant because when we are designing, we actually make sure that we have all the data which is required to make sure all the reports which is needed. Tulichukua ule mkeka mzito ule, kuanzia planning unatakiwa kuwa na nini, tendering, processes zote mpaka mwisho. So that's exactly what we time saving and automation. Swali lingine ni automated tender document generation. We always generate tenders automatically. Watu wa ndugu zangu wa World Bank walikuwa wanataka kunitoa roho, lakini nashukuru Mungu kwamba walikaa kimya. Sasa hivi document zote zinakuwa generated. Ilikuwa ni tofauti na za sasa hivi huandaa ile nyaraka. You just key data inside the system and then the document generates itself because you have the template already been designed on that system. We have very limited uploads. It's sure very limited uploads for now. We have the mobile, we can check the balance of the budget as well. We have approval workflows, and lastly, the issue of visibility and business intelligence. So those are features, as very shortly, those are features of NeST. So you can see through these features, there's a lot inside that. Nikiwapa tu mfano wa ile part moja tu ya supplier management. Ulikuwa ukiomba zabuni, unaomba zabuni, bahati mbaya kwenye supplier management, I'm very sorry kama kwa wafanyabiashara kama mimi, unakuta anajisajili kwenye anataka kuomba zabuni. Mimi nina supply, mimi ni caterer, nimejisajili kwamba mimi nina leseni ya supply chakula caterer. And then maybe there is kuna tenda nyingine ya usafi kwenye hiyo taasisi. Mimi nitaomba ile tenda ya usafi, lakini mimi profession yangu na leseni zangu zote nini jamani? Ni tenderer, si ndio? Ninachotakiwa kufanya ni nini? Natakiwa niende niongee na yule mtu wa pale wanunuzi, nimpe kitu kidogo, afanye nini? Aniruhusu nipite. Sasa hivi kwenye NeST, that's nightmare. You can't do that at all, kwa sababu the approval processes inafanyika hapa kwenye supplier management. Yule procuring entities na supplier hawakutani hapa kwenye approval. Kwa hiyo yule procuring entity akitangaza zabuni ya caterer, it will the only qualified tenderers with proper credentials, wana leseni sahihi, they have got the proper licenses, business licenses, they will be able to apply. Kama wewe ni civil contractor, imejengwa building contractor, hata ile button ya kuapply pale haipo, inakwambia not eligible automatically. Kwa hiyo inakufilter. So tumewapunguza wengi. I have actually one of testimonies, kuna mume wa binamu yangu, he's a contractor. Nilikutana naye kwetu kule Rombo, wakati tunakunywa bia akaniambia, bwana wewe inabidi nikununulie bia. Kwa nini bwana? Akaniambia kwa mara ya kwanza nimepata zabuni 9 bila kuonana na wahusika. For the first time. Hicho kitu ni maajabu kwake, kwamba every time has to dish out money so that he can be qualified. But for the first time, no contact, no what, but he was getting the award through the email.
Anaenda anakuta, bwana, you have been awarded, you have been awarded. Some of them, they have done that. Nilisema kuna digital signature. Digital signature imeruhusiwa kisheria. Kwa hiyo sisi sio mtu asije akauliza ni sheria gani. E-Transaction Act imeruhusu 2015, lakini pia sheria ya ununuzi ya 2014 pia imeruhusu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sheria pia imeturuhusu. Kwa hiyo tulikuwa tunavifanya kufuata sheria. Tulifanya integration. Kwa nini integration? Why integration? Why did we do the integration with other systems? We did the integration purposely to ensure supply information are accurate and updated, but also supplier will not have to submit numerous documents repeatedly when they applying tender. So that's very, very important. Kwamba you only supply your document once and then use it many times. But also the efforts in place kuhakikisha kwamba we can integrate with other systems. Specifically, we start with Zanzibar, but also we have the plan also to integrate with East African as well, kama wataturuhusu, lakini tumejaribu kuangalia kwenye hii forum ambayo inafuata tutazungumza nao. Tuna forum tarehe 9 mwezi wa 9 hapa Arusha, East African Procurement Forum. One of the things we are going to discuss is how we can integrate with the other system, because in Tanzania we actually tumeshamaliza. Sisi kama NeST tumeshamaliza system zote tunazotaka sisi tuunganike nazo, lakini kubwa ni kuwa na data accuracy and consistency. That's very, very important. And streamlining processes, improve supplier verification. We have to verify those suppliers. But niwaombe tu kwa wale ambao wanatumia NeST, wale ambao taarifa zao BRELA hazipo sahihi, waende waka zi update. Very, very unfortunately ni kwamba kwenye NeST tumegundua kuna taasisi zilikuwa zinafanya biashara ambazo ukienda BRELA taarifa zake huzikuti. Huzikuti kwa vitu vitatu. Namba moja, that company is not exist, haipo kabisa. Namba mbili, ile kampuni imefungiwa au imefungiwa na BRELA. Namba tatu, hauja update taarifa zako kule BRELA. Kwa hiyo hayo mazingira matatu yanakufanya kwamba ukienda NeST kujiandikisha, ukituma taarifa zako BRELA, kama zina hayo mazingira matatu, hiyo taarifa yako haitakuja. Sasa tukawa tunaongea na BRELA waone namna gani ya kuwasaidia hao hasa hasa walio ambao hawaja update taarifa wafanye haraka haraka. Tukaonekana process yenyewe ni ndefu. Kwa hiyo tumewaacha wapo, lakini tunawafahamu wote. Ziko karibu zaidi ya kampuni 2000 taarifa zao zote haziko BRELA. Sasa hapo BRELA itabidi azichukue, aanze kuchuja sasa yupi ambaye ni halali, yupi ambaye sio halali. Kwa hiyo kama una kampuni yako, make sure kwamba taarifa zako BRELA they are correct. Otherwise itafika mahali utashindwa kuomba zabuni. So I've talked of the integration. NeST imeintegrate na mifumo 17. Imeintegrate, I think this is the most system ambayo imeintegrate na mifumo mingi. Sina uhakika kama kuna mifumo mingine, labda hiyo mifumo ya benki itakuwa inaintegrate na mifumo inayofanana tu. Lakini sisi tumeintegrate na mifumo ya sekta mbalimbali. Kwanza tumeintegrate na BRELA purposely for company registration information. Tumeintegrate na MUSE, this is a payment system ya serikali. JEEP, Tausi, this is actually the system which is being used in local government authority for issuing licenses. So all the Class B licenses being issued by Tausi. NSSF for compliance purposes, WCF, kwa sababu sheria zinawataka NSSF, WCF, ukiwa na kampuni lazima ujisajili huko. Kwa hiyo nao pia tumeintegrate nao. Tumeintegrate ERMS, this is a payment system, GPG, tumeintegrate PlanRep, ERB, CRB, PSPTB for those procurement experts, OSHA, we have integrated HMS, Human Capital Management Information System, integrated TIRA for insurance bond, AQRB, BOT, TCRA, and lastly, what? Hamna kampuni, hamna taasisi moja hapa ambaye miss jamani. And lastly, TRA, yes. So we have all of them to integrate this and NeST. Ukizungumza NeST inaongea na mifumo gani? Hii hapa yote 17 iko live na inaongea na NeST. Kwa hiyo ina exchange taarifa. Kwa hiyo Kampuni ikitaka kujiandikisha, hatumdai lile ligamba la BRELA, tutamwambia hatukudai TIN. Wewe kama ni individual, hatutakudai ile TIN yako, tutakwambia tupe namba. TCRA kama una deal na communication device whatever, tutakwambia tu namba. BOT exchange rate sasa hivi hatufanyi tena manually, tumeiambia system ifanye, kwa hiyo inachukua kutoka BOT moja kwa moja, inafanya yenyewe conversion zile. ERB hatuna haja ya kutuambia wewe ni mkandarasi, wewe ni mhandisi wa aina gani, tutakwambia tu tupe namba. Vyote hivyo vinafanyika kwa NeST, na NeST imeunganika na hiyo mifumo mingine. So swala la data integrity na vyote hivyo vinaweza kukaa, lakini pia tuna balance check, tuna check. Kwa hiyo hata kama mtu akifanya uhuni kwenye NeST, bado taarifa sahihi tunazipata from the primary source. So we are talking of the primary source instead of a secondary source. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo ambayo tumeintegrate na NeST. Mesha nichakachua tena ndugu zangu. So, benefits of NeST are very high level. The issue of transparency, accountability, improved bid competition. We have reduced corruption kwa sababu tunataka tumeondoa ile direct contact, data security, the issue of data availability pia tunayo. Sio nisaidie data availability, lakini kubwa ambalo mwisho wa siku ni kupunguza muda, lakini end ya yote hayo ni kupata thamani halisi ya fedha. So we have value for money. Baada ya yote hayo, maana sisi kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunapata value for money kwenye procurement. Kama nilivyosema, kwenye procurement took time, unapoteza muda, kupoteza muda manake cost inakuwa kubwa pia. Ukiwa na wanani wachache, competitors wale bidders wakiwa wachache, unakosa ile competition muscle. Kwa hiyo mtu anaweza akabid to any price, but if you have a wide range of competitors nani. Sasa kwenye NeST kwa mfano, kwenye swala la nani, ili swala la watu sasa hivi jamani wameanza kununua vitu kwa bei halisi. Niwape mfano tu. Juzi Dodoma tumeanza kutumia ile mobile app. Shule ya sekondari Msalato ikatangaza kununua chakula. Chakula walichonunua mwezi uliopita walinunua 52 million. 52 million. The one actually they have awarded last week is 39 million. So wamesave milioni 13 kwa kutumia system. Why? Walipotangaza ile tenda, walikuja watu wengi wakaomba ile tenda. Wale waliozoeleka kuweka mabei yao wakaweka mabei yao na system ikawakosesha. Kwa sababu bahati mbaya, those common used items determinant yake ni price, kwa sababu haina vitu vingi. Kwa hiyo ukiweka bei ya kwako ya kawaida ndogo nzuri ya bei ya soko, likelihood ya kupata ni kubwa. Sasa wale ndugu zanguni waliozoea kuuza chakula milioni 52 wakajipiga milioni 52. Kuna jamaa ambaye akaweka, ye ni mgeni, lakini akaweka ile bei halali, akaweka milioni 39 akapata. So katika kipindi cha mwezi mmoja tu wamesave milioni 13. So it's a huge amount of money. Sasa those ni power ya competition. Those are power of competition. Kwamba wamecompete wengi, unapata value for money. So those are things ambavyo tunaviona. Sasa kama nilivyowaambia mwanzo kwamba NeST inaondoa unqualified suppliers. Kama ulivyoona kuna huyu msupplier hapa, yeye zote huku kaambiwa not eligible, not eligible. Ana moja tu hapa ambaye ameambiwa ni eligible, anaweza kaomba, lakini nyingine zote you are not eligible. So the first filtering inafanyika ndani ya system. Kwa kama if you are not qualified, you have to get out very early. And you know the consequences of having the unqualified suppliers. Do you know the consequences? Mnajua? Hebu nani atuambie consequences za kuwa na unqualified suppliers? Labda kale kazoezi kako tena tukafanya, alafu tuta nani. Very hard time kufanya presentation baada ya lunch, na mimi nilikuwa sipendi kabisa huo muda. Karibu.
Okay, the speaker wants us to stand up again.
This time we are standing and counting to 5. Okay? Ambao hawaendi gym leo tutawajua. Haya, tunapiga makofi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani baada ya dakika chache mshashindwa. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, stand. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Sijasema stand. Mr. Moshiro, we have a few minutes to finish.
Sawa, nashukuru sana, ngoja nikimbie kwa hizo dakika chache nilizopewa. Kama nilivyosema, benefits of tenderers, there is a couple of tender. Actually, the one of the good thing is the tracking of the tender processes. There's no, nothing is hide. Kila kitu kiko wazi. Eh? Nothing secret anymore. Kwamba tenda imetangazwa lini, kwenye hatua gani, yule supplier anaweza akaona. Lakini kingine tunaweza tuka track all the tender processes. Nilikuwa naongea na bosi wangu hapa, ananiambia you have all the information, so what exactly are you doing with those informations? So that's a challenge, but we can track all the tender, every process in details. Na hii tunakwenda kwenye detail kweli kweli. Ameanzisha nani, imekuwa kwenye stage gani, nani alikataa, akaprove nani, akaandika nini. So the matter of accountability iko very very high on the tendering process. But the next security, tulikuwa tunazungumza swala la usalama, security is very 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 important. When you talk of the security, we have used the encryption technology to make sure that we encrypt the data at rest. Data at rest in zile data, hususan submission. That's very, very important. We are using that, but we have hosted our system in secured places. We have followed some, we have do the security by design, and also we have an adequate number of staff because one of the things which actually is very dangerous is having the system and not having proper staff, technical staff to make sure the system is updated. Hiyo ndio changamoto. Mifumo unanunua, ukikaa miezi mitatu haujawa updated, that means unaweka kwenye security risk. Kwa hiyo kuna measures ambazo tumezichukua sisi kwenye NeST kuhakikisha kwamba tunakuwa issue security measures, access control tumeifanya kwa ukubwa wake, lakini data integrity tumeensure vipi kwa automated checks na kwenye real time, lakini pia tunafanya auditing ya mara kwa mara na kulog kila activity ambayo inafanyika kwenye mfumo. Lakini tuna training pia ambayo tuna cover matumizi ya mfumo. Special group. Yep. In NeST, actually PPRA sio wasajili wa special group. PPRA tunapokea taarifa kwa wale special group registrar ambao ni Local Government Authority, Ministry of ya ile Community Development, I think so, Prime Minister's Office, I think hizo ndio wanatuletea hizo special group na sisi tunazisajili ndani ya NeST. What they did, they just complete their few few information. Tunamtaka tule mwenyekiti aingie aweke taarifa kule, alafu anakuwa amemaliza. Lakini pia wao wanaweza through the system, if you have selected that this is the tender for only special group, it's only special group who can apply. Because system, it has given that room. You cannot, if it's a special group tender, you as a company, you can't apply. It's only special group who will be able to. But we have a challenge of verification because we find that most of the special group are not special group. Huo ni ukweli. Niliwahi kukutana na kule rafiki yangu mmoja, nimemaliza naye shule O level. Ni tajiri kweli kweli, ana magari lundo nchi nzima, and then special group. Sasa that's not a special group. So we have that challenges as well. So these special groups wanatumia pia watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tuna hiyo challenge, lakini we are making follow up to make sure. Lakini nilienda kumwambia, nikamwambia, "Bwana, naomba ujitoe kwenye hii special group, kwanza unaniletea kashfa." Akajitoa akawa kampuni. Lakini those are things ambavyo wanaifanya. Kuna mzee mmoja hapa Arusha aliambiwa this special group is only for women. You know what he did? Eh?
You know what he did? Yeye ndio alikuwa mwenyekiti. Unajua alichokifanya? Hapana, alijigeuka kuwa memba, akamweka mke wake na dada yake katikati hapo, akawa kaonekana wanawake, akawa special group hapa Arusha. So those are things happening kwenye special group. Tunapata hizo shida. Kuna watu wanatumia hizo nafasi vibaya. Why? Kwa sababu wanajua kuna kazi za moja kwa moja ambazo zina huo upendeleo maalum. Kwa hiyo nao wale ambao sio wema wanatumia nafasi hiyo hiyo kuzipata. Kwa hiyo swala la customer support, tunatoa customer support kwa kutumia call center, live chat pamoja na email. Tuna training ambazo tunafanya initial onboarding kwa wale ambao wanatumia, ambao hawajui mfumo kabisa, na role training customized, lakini pia tuna online resources. Na nilikuwa naongea na nani hapa na bosi wangu, nikamwambia jana hiyo rollout ya hizo mobile app kwa local government authority, we have managed to train yesterday actually evening from 3 p.m. to 5 p.m. We have managed to train 300 participants through webinars. Sisi PPRA, we have established our webinar for training. Tunaifanya online training ili tuweze kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, because assembling all the people from all over the country kidogo inakuwa ni ngumu, and the training maybe needs only 2 hours. Sasa kama training ya masaa 2 unaleta mtu kutoka kule Kigoma, kidogo ni changamoto. Kwa kumalizia haraka haraka, tuna challenge ambazo ni kama kawaida ambazo zipo tunakutana nazo, time ya kudeliver kwa haraka sana, kwa sababu ndugu yangu Max pale ananidai ni display data. Kila mtu ananidai ya kwake, huyu atanidai special group, unatakiwa nao mobile app. Kwa hiyo we have that challenge, but tunazikwa nani, lakini complex, jamani, ununuzi wa umma ni very complex, very very complex. Msidhani ni rahisi hivyo. Watu wanavyonunua kwa mfano medical stores of department MSD anavyonunua TANROADS na anavyonunua AICC pale ni vitu viwili tofauti, japo sheria ni moja. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo ipo ambayo ni kubwa. Technical constraints pia tunakutana nayo, lakini tunaendelea kuzisolve. Lesson learned, kwa kweli wakati tunafanya project sisi tulijifunza, tukasema kwanza swala ni kuhakikisha kwamba una ile roadmap yako yote unakuwa focused kwenye hizo initial, lakini pia tuna invest kwenye training, that's very very important, invest kwenye training, lakini early test early, tunafanya majaribio ya haraka haraka. Hizo ndio ambazo tulikutana nazo, lakini tuna mpango wetu wa miaka mingapi? Tuna mpango wetu wa miaka 5 mpaka 2028. We have all those items mpaka tumesema mpaka mwaka huu ishe unaofuata, mwaka wa fedha unaoisha, tutakuta hizi modules zote mpaka e-contract zimeisha, lakini tutakuwa tuna data za kutosha kwa ajili ya kufanya big data procurement, blockchain kwa ajili ya smart contract as well, cyber tracking, visualization, vyote tunafanya, lakini artificial intelligence ambayo tunatarajia kuzitumia kuna data analytics na data mining. Mwisho kabisa swala la supply chain. Kwa hiyo lakini security inakuwa implemented all over. So this is our plan for 5 years as a government. Tunaifanya. So we can see kuna vitu vingi ambavyo bado system itafanya. Mpaka mwaka jana wa fedha tuliweza kuaward 5.9 trillion mwaka wa fedha. Future plans tulizonazo ni kuendelea kuboresha mfumo, lakini pia kuendelea kujenga new modules, lakini pia kuendelea kutumia new technology kwenye kuhakikisha kwamba tunaboresha mfumo, lakini pia ununuzi wa umma. I expect kwamba hizi notes mtakuwa nazo kwenye ile nani smart ile nani ile, kwa hiyo zipo kule kwenye nani, kwa hiyo mnazo. Mwisho kabisa swala la sisi tunaendelea kujenga huu mfumo, work plan yetu ni ya miaka 5. Tutakuwa tunaendelea kukabiliana na changamoto, solution challenges tutakuwa tunazifanyia. One year impact, katika kipindi cha less than a year kule katika kipindi cha miaka 4 kule tulikuwa tuna wazabuni 37,000, lakini huku kwa mwaka mmoja, chini ya mwaka mmoja tulikuwa na almost 67% ya zile wale wazabuni tayari kwa tushawapata na tushawasani. Lakini tofauti ya kwetu ni kwa, tofauti na kule ni kwamba huku hawa 67% they are verified. Wale walikuwa kila mtu tu anajiwekea, anakuja tu kishaandika unaondoka. Hakuna, no one is verifying kama wewe kweli ni mzabuni au la. Lakini huku 67 tunayosema ni quick fix. Authority ambaye ni PPRA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya improvement, lakini kuhakikisha kwamba tunafanya module hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza and thank you very much.
Thank you, Mr. Moshiro. Can I invite you please to take a seat along with the panelists? Thank you very much. We'll now be going into a session where we'll be discussing the presentation and getting a perspective from Uganda, from Dr. Byaruhanga, as well as from the oil and gas industry from Dr. Hudson. I think I have to thank Mr. Moshiro very much for a really lovely presentation, and it's just sad that we didn't have enough time to go through it in detail. But I must say we are a good success story across Africa in terms of the e-procurement system that we currently have in place.